Swala ya virusi vya korona ni kwamba Kenya inatarajia kupokea sindano milioni 2.2 kuanzia Jumamosi wiki ijayo kusaidia utawala wa chanjo za Pfizer zilizopokelewa mwezi Septemba kutoka Marekani. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 291 vya korona chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6507. Irene Mwangi ina taarifa hiyo zaidi.
Ya afya imesema kuwa Kenya inatarajia kupokea sindano milioni 2.2 kuanzia Jumamosi wiki ijayo zitakazosaidia kwa utawala wa chanjo za Pfizer zilizopokelewa mwezi Septemba kutoka Marekani. Utawala wa chanjo za Pfizer tayari nchini umecheleweshwa kutokana na ukosefu wa sindano maalum ambazo zinafaa kutumiwa kwa chanjo hiyo. Kuwasili kwa sindano hiyo kunatarajiwa kusaidia juhudi za serikali kutoa chanjo kwa watu milioni 10 ifikapo Desemba mwaka huu na watu milioni 5.8 ifikapo Oktoba 20. Pfizer ni kati ya chanjo tano zinazotumiwa nchini pamoja na chanjo ya AstraZeneca, Moderna, Sinopharm na Johnson Johnson, na tayari serikali imeomba Wakenya wapokee chanjo zote za korona ili kuimarisha afya zao. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 291 vya korona chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 6507, huku asilimia ikifikia 4.2. Watu 308 wamepona huku wengine watano wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zilizoathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na watu 80, kaunti ya Makueni ikiwa na watu 36, kaunti ya Murang'a ikiwa na watu 25, kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 18 na hatimaye kaunti ya Meru ikiwa na watu 13. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni chanjo zaidi ya 800,000. Serikali imetarajia kuwapa chanjo za korona watu milioni 10 ifikapo mwezi Desemba mwaka huu, huku Wizara ya Afya ikiendelea kuomba Wakenya waendelee kupata chanjo zote za korona ili kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.